Kwa kina.
Faith Mangeli, mama wa umri wa miaka 27, alifunga baa yake mbele ya nyumba yao hii usiku wa jana. Kama ilivyo kawaida yake, akajumuika na mamake na watoto wake wawili kupumzika. Hakujua mauti yalikuwa yanawasubiri wanne hao. Mwendo wa saa 5 usiku ulizuka moto mkubwa na biwi la moshi lililowafunika Faith, mamake Regina Mweni mwenye umri wa miaka 49 na wajukuu wake wawili, Angel wa umri wa miaka 5 na Amelia Masava kinda la umri wa miaka 2 tu.
Kumepatikana mama ambaye anajulikana kama Regina Mweni mwenye hiyo nyumba. Alikuwa ameumia, alikuwa na severe burns, na kuingia kwa nyumba zaidi waliweza kupata mama yake ambaye ni mama wa miaka 75. Hawa wawili bado walikuwa hai.
Majasusi wanakisia kwamba huenda moto huo uliwashwa na mtu kimakusudi. Labda alitumia mafuta ya petroli, kwani harufu ya petroli ilisikika kote, huku kasi ya moto huo jinsi ulivyosambaa pia ikitoa viashiria.
Nafikiria lengo yao ilikuwa ni marehemu Regina, kwa sababu hawakuwa wanataka afaidike na ugawaji wa hiyo ardhi. Na hata vile tunavyopata ni mambo ambayo yamekaliwa na wazee, na wazee wakawa wamepeana mwelekeo vile wote watafaidika na hiyo ardhi. Na mipango ilikuwa ni kama labda kesho, leo ama kesho ndio hiyo ardhi igawanywe na wazee. Wakawa wamepanga hii njama, wakawa wamechukua sheria mkononi na wameangamiza familia.
Hadi kwenda kwetu hewani hakuna aliyekuwa ametiwa mbaroni, huku maafisa wa polisi wakiendelea kuwahoji mashahidi katika soko la Nyunzu linalosemekana kuwa na shughuli chache mno. Je, kilikuwa kisa cha kisasi ama ni ajali tu? Kamishna wa kaunti ya Makueni Maalim Mohamed alithibitisha kisa hicho na kuahidi kuvumbua chanzo cha kuangamia kwa roho hizo nne zisizo na hatia. Lofty Matambo, KTN News.
This is KTN News.